Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Niguse, ukinigusa wewe itakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
oh niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Oh, nimekuja madhabahuni pako, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu una machela, Bwana niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Niguse,
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Oh, moyo wangu, moyo wangu, oh, moyo wangu, Baba moyo wangu, Moyo wangu, oh, moyo wangu, Bwana moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu,
Ndiyo Bwana.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo
moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, oh moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu.
Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo,
Moyo wangu,
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo.
Imba, imba, imba katika Roho Mtakatifu, imba katika Roho Mtakatifu. Mwambie Yesu akuguse moyo wako. Mwambie Yesu akuguse moyo wako. Mwambie Yesu akutende moyo wako. Mwambie Yesu akukutane leo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mwambie Yesu niguse. Mwambie Yesu niguse. Mwambie Yesu niguse. Mwambie Yesu niguse moyo wako.
Gusa moyo.
Gusa moyo wangu,
Wa Nazareti aliye hai. Achilia neema yako asubuhi ya leo, achilia nguvu yako asubuhi ya leo, achilia wingu lako asubuhi ya leo. Ondoa miungu migeni katikati ya ibada, ondoa miungu migeni katikati yetu Bwana, ondoa miungu migeni katikati ya fikra zetu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila miungu migeni iliyotuzuisha
Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa ya Bwana, gusa ya Bwana, gusa ya Bwana, damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, tunaiondoa, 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 tunaiondoa kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, ondoka, ondoka sasa, ondoka sasa, Yesu, ondoka sasa, ondoka sasa.
ninaiondoa
Leo ni mwisho. Funga vilango vyenu, funga vilango vyenu, funga vilango vyenu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka sasa, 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 toka kwa damu ya Yesu Kristo.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Nyosha mkono. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Sema, ee Bwana Yesu, niondolee kila miungu na mikoba ya kichawi walionivalisha katika ulimwengu wa roho pasipo mimi kujua.
Ee Bwana Yesu, niondolee kila na mikoba ya kichawi walionivalisha pasipo mimi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu kwa damu ya Yesu mikoba Weka moyo wako tayari kwa ajili ya kukutana na nguvu za Mungu.
Yes.
Naziona nguvu za Mungu mahali hapa zinaenda kupita. Andaa moyo wako, andaa moyo wako. Yamkini Mungu amekusudia kukuvusha asubuhi ya leo. Bwana ndio mwenye nyakati, hajawahi pangiwa muda. Yeye anatenda kwa kadiri ya kusudi la kwake. Usione umekuja asubuhi, yamkini ndio neema yako ipo, ndio yamkini ndio kivuko chako kimeandaliwa sasa wewe. Fungua moyo wako. Mataifa yote wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Funika macho yako. Makabila yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Funika macho waabudu kwa utulivu. Funika macho yako ishara ya kumimina moyo wako kwa Bwana. Tunaposema funika macho yako, maana tunataka akili yako, ufahamu wako uachilie kwa Bwana, ili Mungu kama anataka kuisemesha akili yako apate nafasi. Unapofungua macho yako, Mungu kama shida iko kwenye akili hawezi kuisemesha. Utakuwa unaangalia vinavyopita. Macho yanaweza yakafanyika kama lango na kuzuia usione. Kuna macho ya kawaida na macho ya rohoni, na ukitaka uache macho ya rohoni yatokee, hebu jaribu kufunika macho yako, uyanyamazisha ya mwilini, alafu mimina moyo wako kwa Bwana, utaona kuna kitu kinapita. Kuna mtu anahitaji kuwa na mavuno makubwa leo. Umezuiliwa kwenye mavuno yako, sasa Bwana anataka abadilishe. Wanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Baba usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, ndio usiyeshindwa,
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu.
usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Usiyeshindwa.
wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tazama mtoto wako namleta kwako ee Bwana, naomba rehema kwa ajili yake. Moyo wake umekuazimisha na anakupenda, lakini vita iliyosimama mbele yake, nani wa kumvusha kama sio wewe? Kama sio wewe. Miungu ya baba zake imekuwa kikwazo kwenye mwendo wa maisha yake. Kila anachokifanya miungu inazuia, madhabahu zinazuia asisogee hatua, lakini moyo wake ameumimina kwako, moyo wake ameuachilia kwako. Mkumbuke Bwana asubuhi ya leo, gusa, gusa moyo wake, iangushe miungu migeni inayotenda kazi ndani yake, ile madhabahu ya baba yake, madhabahu ya baba yake, madhabahu ya baba yake na madhabahu ya mama yake, nguvu za urithi zilizoachiwa kupitia kitovu Na kile kitovu kiko hai kinagaragara kwenye mavumbi. Naomba damu yako Bwana, damu yako Yesu. Toka ya maisha leo lazima tunaondoa miungu migeni. Sema ee Bwana Yesu, tunaondoa miungu yote inayofuatilia maisha ya huyu binti, kila mazuio ya madhabahu juu ya maisha yake, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa Bwana ndani yake. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo imvushe hapo alipokwama, hapo alipokwama avuke kwa moto wa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako tena kwake. Nyosha mikono yako. Sema Bwana Yesu, tunaomba toba na rehema juu ya madhabahu ya baba yake iliyofunga hatua zake. Leo imwachie yale mazuio ya kazini na ile vita ya kazini kwake. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto. Sema kwa damu ya Yesu tunatuma moto. Sema kwa damu ya Yesu tunamuondoa kwenye madhabahu na kwenye gereza walikomfungia miguu yake, miguu yake, miguu yake, miguu yake, miguu yake. Yes. Sema kwa damu ya Yesu tunamfungulia kila kamba walizozifunga kwenye miguu yake, kwenye miguu yake. Toka kwa damu ya Yesu. Amen. Wewe ni Mungu wetu. Nyosha mikono. Ni Mungu unayeweza. Mimi na moyo wako tu kwa Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe Yesu, wewe Baba, ni Mungu wetu Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe Yesu, wewe Baba, ni Mungu wetu Baba. Naomba usikasirike na usiwe na wivu. Imba katika imani. Kuna watu nawaona kabisa moyo wao wameumimina kwa Bwana na wanamtafuta Mungu asubuhi na mapema. Wakati mwingine wakati wa jioni tunashindwa kuwahudumia, lakini nia yake anatafuta uso wa Mungu. Na nikishaona na kitu cha namna hiyo lazima Mungu akufungue. Amen. Bwana atafungua asubuhi, atafungua mchana, atafungua jioni, atafungua hata kwenye vitanda vyao usiku. Nimeshuhudia leo watu wanafunguliwa kitandani usiku. Hata tukiruhusu shuhuda hapa mtasikia. Kuna watu hapa aliondoka ni kama amefunguliwa, lakini alipofika nyumbani ghafla nguvu ya kuomba imeshuka usiku, amejikuta amelia, kumbe ndo Bwana amekuja kufungua shida zake. Bwana Yesu, mtazame mtoto wako, hamu alionayo kwenye utumishi. Ninaomba achilia neema na nguvu zako ndani yake, muondolee madhabahu ya Inayoweka giza kwake. Ewe madhabahu na kuhukumu na miungu yako na kuhukumu kwa damu ya Yesu. Toka achia. Toka achia maisha yako. Awe huru. Haya, moto. Moto wa damu ya Yesu. Na mimina moto ndani yake. Na mimina moto. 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 Na mimina moto juu ya miungu iliyoshikilia maisha yake. Kwa damu ya Yesu lazima vuke. Toka kwenye hiyo miungu haraka.
Kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo.
Haya, toka. Jivue sasa. Jivue sasa kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, achia, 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 achia. Moto! Moto damu ya Yesu. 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 Toka, jivue. Toka, jivue haraka, haraka. Moto! Akaondoka. Haya, achia. Jivue. Haya, mwachie. Jivue, achia sasa.
Damu ya Yesu.
Uliyeshika familia yako kwa damu ya Yesu. Chochote kile kilichokaa kwa damu ya
Sema kwa damu ya Yesu. Mazuio yaliyowekwa kwenye masikio yake ili asisikie sauti ya Bwana, tunaondoa, tunaondoa, tunaondoa walichoweka kwenye masikio yake kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Toka kwenye hilo giza.
Haya, akaondoka. Akaondoka. Jivue sasa. Jivue sasa.
Kwa damu ya Yesu.
Jivue sasa. Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu.
Damu ya Yesu. Achia mwili. Achia. Achia.
Imba kwa imani, unayeweza.
Achia sasa. Damu ya Yesu.
Na huu unaona ndani yako Mungu anaweza. Kuna vitu vitaachia. Asubuhi ya leo, unapozuru wengine, unapofungua wengine, nifungue na mimi, nifungue na mimi. Naomba tuketi. Dakika zinakimbia, dakika zinakimbia kwa kweli. Na bahati nzuri sana watu wanaujuaga muda wa kutoka, wa kuingia hawajawahi ufahamu, si ndio? Jamani, haleluya. Salimia jirani yako, huu ni ushindi. Kuja ibadani, mwambie hongera kwa kushinda vita. Hakuna vita mbaya kama ya kausingizi ka saa 11. Hata kama usiku ulikuwa unaota manyoka, ikifika saa 11 kanageuka kanakuwa kazuri. Bwana asifiwe. Kuna mtu ameota ndoto mbaya ikamtishia, yaani hana furaha, anawaza manake nini? Yuko hapa? Yuko hapa? Umeota ndoto hujaelewi na kusumbua. Ni nani? Hayupo. Wewe kana, kwani nani aliyepata shida? Si ni wewe mwenyewe? Bwana asifiwe. Madhabahu ya Mungu inataka ikupe tafsiri, alafu wewe unakaa nao. Sema Bwana Yesu, niondolee giza kwenye macho yangu. Yafungue macho yangu ya Bwana, yaanze kuona. Asubuhi ya leo nataka nizungumze, nimegundua isiende na mtiririko wa somo la tunaoendelea nalo. Nitakuwa ndani ya somo lakini niwe napunguza vitu vichache na nyofoa kitu kimoja, kwa sababu leo ni jana ni siku ya leo siku ya 4, bado hatujamaliza kutafsiri madhabahu. Wakati kwenye lengo ninalotamani tufundishane sijagusa. Tuko kuitafsiri madhabahu tu ili mtaijue vizuri, na tukienda kuishughulikia tuanze kuishughulikia. Na natamani sasa, nimegundua kitu hiki, unaweza ukawa unapanga muda wa kusema nitashughulikia siku fulani kwa sadaka kwa namna gani, kumbe kuna mtu tayari Mungu alishashuka na madhabahu yake anataka kuiondoa. Amen. Jamani, amen. Kwa hiyo kabla sijasema, ujue kabisa unapoijenga madhabahu yoyote ile lazima uachilie sadaka.
Yaani hata kwa wachawi wanapojenga madhabahu, hakuna madhabahu yote inayoweza kujengwa halafu isiwe na sadaka. Sadaka ni kama ndo ukamilisho wa madhabahu. Madhabahu ili kamilike lazima ipokee sadaka. Ile sadaka ndio inayokuunga wewe. Sema ndio inayokuunga wewe kwenye kuwa, yaani sadaka ndio inakufanya wewe kuwa sehemu ya madhabahu. Si mliona jana nilipokuwa nafundisha kwamba angalia, Yakobo mtoro alikuwa amebeba mafuta ya kupaka. Alipogundua hana kingine cha kutoa, akaanza kumimina yale mafuta kwenye lile jiwe. Acha pauka na kwenda, lakini ajenge madhabahu. Ana uhakika kijenga madhabahu mafuta yatapatikana tu. Watu wengi wanafikiri tunaposema jenga madhabahu kwa sadaka, wanafikiri tunataka sadaka za semina ziwe nyingi. Mimi naomba usitoe sadaka kwenye semina, haiwezi kukusaidia. Tazama mtazamo mwingine, ama kwenye ile mtazamo uliyozoea siku zote. Amen. Na ndio maana nasukuma asubuhi ya leo nianze na jambo hilo. Kuna watu kabisa tangu mumeanza kuona, na unapoingia kutoa sadaka, nitakufundisha tunapojenga madhabahu, lakini hebu niseme kwa kuwa tunataka kwanza hili jambo lilikuwa mbele, ngoja niende hapo hapo kwanza. Sijajua kwa nini Mungu anataka nizungumze hicho, na sukuma kusema hicho tena, si ndio jamani? Hebu nifungulie uliyekuja na Biblia. Siku hizi Mungu ni mwema sana, tuna Biblia za kila namna. Ukishindwa kubeba lile ni Biblia asubuhi unasema sioni. Kisha pewa Biblia za ulimwengu huu, ila sio ndio za kutembea nazo. Fungua Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Nitafundisha ni kipengele ambacho kipo tutakapokuwa tunaingia kujenga madhabahu ya Bwana inajengweje. Tutakuwa na alama ya mawe 12 ya nyumba ya Yakobo, tutaijengea msalaba. Tutafanya vitu mtu akituangalia tutakuwa kama waganga waganga hivi, alafu kumbe tunavuka hapo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani niwaambie, mnavyoviona waganga wanafanya, wameiga. Amen. Wanavichukua katika ulimwengu wa madhabahu ya Mungu, wanavitengeneza mfano wa Mungu wao. Kwa sababu Mungu wao hanaga uwezo wa kuwatengenezea watu vitu vya kwao. Kwa sababu yeye madhabahu yake asilimia ni ya uharibifu. Kwa hainaga maarifa, ni kuiga tu. Anasema hivi, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyokuwa karibu nayo. Ng'ombe asiye na mawaa. Umeelewa? Bwana asifiwe. Unaweza kugundua Gideon alikuwa hana hata ng'ombe. Yeye kazi yake alikuwa anapepeta ngano. Umewahi jiuliza kwa nini Mungu akumwambia leta ngano? Umewahi jiuliza? Si mmeona kule nyuma kwenye mjadala anapepeta ngano, anajificha kwenye mashinikizo, si ndio? Si yale nayo ni zao linatosha kutoa sadaka. Nimeangalia picha ile pale najiuliza, hivi kweli hatujadanganya pale? Mungu anatutazameje pale? Kuna aliyeleta iliyofungwa mkanda mweupe katikati? Jiulize sana. Sie mkawa wanafiki. Yaani lile bango lile msipokaa chonjo litasimama siku ile kuwashtaki kuwa ni wakosa. Nyie mnaweza mkaa fundi ametengeneza vizuri pale, lina ng'ombe za kisasa za kienyeji tena hamna, zile za maziwa, au macho yangu hayaoni.
Sogea pale pana vikapu vina matunda, naiona ni magunia mengi ya mpunga na mahindi pale na kahawa. Alafu naona mtu ameleta gari. Na mtu anaona pale pana sasa, sijajua ile labda betri ya M au ni ya 10M, sijajua. Wewe ndio tafsiri tu. Ni ya milioni. Na naijua kumbe ni ya milioni 1. Alafu tena huku kuna mbuzi. Naona mayai ya kisasa na ya kienyeji na kuku wa kienyeji wa kirochoro wa kisasa. Ila mayai yake yapo. Naona ng'ombe, naona pikipiki, naona mkungu wa ndizi. Na nisivyovijua, naona dola za Marekani. Au naona vibaya? Muwe makini sana. Ole wako uwe nacho alafu hujaleta. Lile bango utashangaa limesimama siku moja, sasa mimi muongo kabisa. Haya mabenchi tu mnayokalia haya, siku ile yatasema alitutesa bure, alikuwa mpinzani, alikuwa anatukalia bure. Yatasema. Utaona viroja vya siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Mimi siwatishii. Mnapofanya kitu mwage makini, msio mnaigiza, msio mnapaka rangi ndani hamko. Yaani nimeweka bango la ng'ombe, ng'ombe haziji. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu na ni mchungaji na nafahamu madhara ya kuichezea madhabahu ya Bwana. Fanyeni kitu kilicho chini huko. Yaani kama nyinyi hamtoagi zile, mungeleta tundonya twa mahindi au mngechora tu plastiki kwa mahindi. Nimezunguka sana kanisa la Moravian, sijaja hapa Arusha, sijaona shirika niloonaga kwa kweli watu wanajaribu kuleta mavuno, hasa wakulima ni watu wale yani ikifika mavuno kweli wale wanajitahidi Mungu. Sijajua nani aliwafundisha wale watu. Yaani kanisa wale ambao hawana uwezo wa magari, kanisa lina kodi gari, kwa sababu ni mazao ambayo huwezi kubeba kwa baisikeli. Unakuta tu mkulima wa watu uwezo wake ni mdogo, gari hana, anaenda tu kwa mchungaji, nimeshindwa kusafirisha mavuno, naomba msaada wa mavuno. Kwa idara ya uwakili inachukua kenta, zinaenda kama kule ni gunia ziko ngapi? Ziko 20. Yaani ukienda pale Tunduma zinapangwa utafikiri steka ya sokoni. Ndio nilijua kweli hao wakulima wanaleta mazao. Naenda shirika zingine, mtu akileta gunia la mahindi, mchungaji anacheza na steka. Naona wametoka. Kaangalia kwenye vienge wameweka kitu gani? Kila unachokiona humu ni darasa. Sema amen. Kinatosha kukufundisha. Na ndio maana nakwambia kila unachokiona humu ndani kina madhabahu iliyokitengeneza. Sasa ile tuwe tunafikiria madhabahu iliyotengeneza lile bango ni madhabahu ipi? Tutapima. Mnaweza mkafikiri mmeweka, kumbe mmeweka uchafu. Alafu mmeweka kirogeo. Kama ng'ombe hazitakuja, toeni. Sije mkainajisi madhabahu ya Mungu. Kama mna uhakika ng'ombe hawaletagi hapo, msiweke. Unaweza ukatengeneza kitu kidogo. Biblia inasema ole wa nchi, mshtaki ameshuka. Ila washtaki kila siku mbele za Mungu. Anaambia Mungu nataka kuwabadilisha, angalia tu madhabahu kwako. Wamedanganya. Wameweka alama ya uongo. Nani ameleta ng'ombe? Unawabarikije waongo hao? Alafu wewe unafikiri tumetengeneza bango la kisasa la kuvuta watu. Bila haliwezi kuleta sadaka. Bila madhabahu. Madhabahu. Sema madhabahu inayoweza kumwinulia Mungu sadaka. Sijatoka nje ya somo, nimeingia kwenye kipengele cha maandalizi namna tutakavyokuwa tunajenga madhabahu. Nimesikia ndani mwangu watu waanze sasa. Usisubiri. Mimi siku ya kwanza kujenga madhabahu nitenga siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Kumbe zitakuwa siku za kujifunza namna ya kujenga madhabahu ya Mungu kwa uhalisia ili tutoke. Na ni ng'ombe zinazotakiwa. Na mama Mashi anaanza kuniangalia sasa.
Mimi nitaenda kufuata ng'ombe kwa baba kwenda kuzimaliza zote. Iko thamani ya ng'ombe. Bwana asifiwe. Hatujengi madhabahu ya Bwana kwa kutania wala kwa kuhamasishwa. Ina maandalizi. Angalia Mungu mwenyewe anamwambia ili uweze kumkuta hapa Gideon. Usihangaike na hizo hayo mangano unayopepeta. Ni ng'ombe inatakiwa hapa. Kamtwae tena bila maombi. Madhabahu ya Mungu ina nguvu, ikiingia mahali mtu hawezi kuuliza kwa nini umenichukulia hiyo. Hivi umewahi kujifunza mtu, yaani ukitaka anze kugundua watu wamefuniwa kanisani, kwenye ibada moja wanaweza kutoa sadaka zaidi ya 2 au 3. Jua vitali wangapi wamesha. Kwaya ilikuwa inaimba, akasikia kuguswa, naona anaenda anaweka kwenye chombo cha sadaka. Amekaa pale. Ghafla akasimama mtu kushuhudia neno la Mungu, anachukua tena, ujuage tayari connection ya madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu haijagi kwa machozi. Utaomba magari, utaomba nyumba nzuri, utakuwa unatembelea magari ya kazini kwako na staff. Sheria ukishagusa gari la kazini leo, itakumaliza miezi miwili unatumia gari la kazini. Ikiwa likikurudisha nyumbani, unaingia kwenye gari ya kwako, unaenda kwenye kazi zako. Sio wanakusindikiza unaenda kwenye mashamba yako, kuna magari wa halmashauri ya jiji, sio nini, wewe mshamba wewe. Halmashauri ya jiji imelima mahindi. Halmashauri ya jiji imefuga ng'ombe. Alafu unaona ufahari huko pale. Unatembelea gari la halmashauri. Akishakufikisha nyumbani mmemalizana. Linalotakiwa kwenda kwenye mifugo yako ni gari yako, kwa sababu hujajua dereva ameweka nini kwenye gari la halmashauri. Anaweza kukupeleka miungu migeni shambani kwako. Unashangaa ng'ombe zako zinakufa, kumbe ni dereva na miungu migeni. Akigusa tu pale vita inainuka kati ya Mungu wa kwako na miungu ya dereva. Gari lenyewe unajua lilisemesha. Iweni na akili. Mwambie jirani yako uwe na akili ya kuelewa. Ukishaona tu Mungu amekupa nafasi kazini kwako, umeanza kutembelea gari, maana yake Mungu anakutambulisha wewe sio wa kutembea na baiskeli na bajaji na pikipiki. Katafute kwako. Huwezi waambie wazee mimi nitakuwa natembea na miguu. Bado level yangu haijafika. Mwambie jirani yako unaelewa? Msininunie, semeni tu unaelewa. Bado mnanong'ona. Mwambie jirani yako unaelewa. Bwana asifiwe. Sitaki niwaambie nani anatumia gari la kazi. Hiyo ni message. Ukiona leo unatumia gari la kazini, mwambie Yesu nataka gari la kwangu, na gari yako iwe na ubora kuliko ya kazini. Sawa mama. Haleluya. Watu hapa ndo wanacheka hivi, mchungaji ana manaiba miujiza. Nakwambia katika ulimwengu wa roho ile ni level yako. Amen. Jamani amen. Jamani amen. Ndio. Usiangalie yale madudu yana miungu tuliyopaki pale nje, yana miungu sana yale. Yana miungu sana. Utaona baadaye tunapoongea leo, na naamini Mungu atatupa neema kwa sababu leo tunaingia kujadili madhabahu ya pili, tutaenda na matokeo yake jinsi inavyofanya kazi. Ndio utaona. Jana nimeongea na watu hapa, kama kuna watu wamejenga nyumba, mchungaji hajawahi, eti wanataka mchungaji aje kwenye ziara. Anazialika kufanya nini? Kazi kubwa ya kwanza ya mchungaji ni kukomboa ardhi za kwenye nyumba za watu. Ndio kazi aliyojia. Kufuta madhabahu za kwanza na kujenga madhabahu ya pili, na panataka sadaka. Kila mtu nyumbani kwake pana madhabahu, panatakiwa patolewe sadaka. Ya, wewe ufikirie mchungaji akienda kwa Wakristo 10 wakachinja ng'ombe, sio kwamba zikafa kama wale wa zamani, sisi hatuchinjagi. Wakatoa sadaka zinazolingana na thamani ya ng'ombe kule nyumbani, si ndio?
Kwa ajili ya kuweka wakfu nyumba. Akienda kwa Wakristo 10 tu. Hata tukigawa fungu 50% kwenda nyumbani hatujachapia hapo. Kwa hela tunazo, ila kwa sababu tumekataa kuziunganisha na madhabahu ya Mungu. Ndio maana tunalialia. Jana nimegawa tenda ya wanaotaka kuendelea na kazi hapa. Jisikia utakuwa unaniambia mimi nataka nichukue hapa. Jamani, haleluya. Nina dakika 5 tu nimalize ibada ili niwaruhusu wanaoenda kazini. Nilitaka kuzungumza nini leo? Nitaka niongee habari ya kitu kimoja, kwamba madhara ya madhabahu ya pili, mojawapo ya kazi yake ni kuwajengea watu roho ya hofu na kukata tamaa. Ndio maana nimesema nitaanza kutembea na kimoja kimoja ili nivipunguze. Sasa sijajua utaandikaje kwenye mtiririko. Wewe andika. Kazi ya madhabahu ya kishetani, madhabahu iliyoinuliwa kwa shetani, huwa inamtia mtu roho ya hofu na ya kukata tamaa. Yaani watu wana tabia ya kukata tamaa haraka haraka. Anasema hivi katika Isaya 40 mstari wa 28 pale naanza. Isaya 40 mstari wa 28 naanza pale. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana Mungu muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa watu nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Sema watapata nguvu mpya. Unaona, kazi ya roho ya madhabahu ya shetani ni kuangusha nguvu yako. Na ndio maana mtu anaenda kwenye kwaya, anaanza kuzini kwenye kwaya. Wakati yani napambana kuhakikisha namuunganisha kwenye madhabahu yake. Itakuruhusu unaenda, lakini unafanya ya madhabahu ya pili. Unakuta kwaya hazisongi. Sina vutana vutana, maneno mengi. Sasa hii ni kazi ya madhabahu. Ukiona una tabia ya kukata tamaa, jua kwenye system ya madhabahu ya pili. Sio kama mnanielewa. Nataka tunapoingia kwanza kuzivunja madhabahu nianze kusema moja moja ili baadaye nikichemsha wale wanaokuja asubuhi angalau muwe mmesogea zaidi. Kwa sababu anayekwenda tuition anakuwa na vingi zaidi, si ndio? Vingine tutashindwa kufundisha kule, lakini asubuhi watu watavipata. Hiki ni kimojawapo ya kipengele, inawezekana kule nikisema. Kwa kuwa nimekianza hapa, kesho nitakirudia pia, nitakijengea msingi wa kutosha. Sababu leo nilisikia msukumo wa kuombea watu. Kumbe kweli mtu naenda kumwombea amekuja ombe. Unajua huo Mungu ni wa ajabu. Naondoka hapa na niaga sasa, mchungaji nashukuru sana. Nilikuja niombewe, nilikuwa naogopa kukwambia. Nimekimbilia tu. Nifikiri nitakuta hivi niseme naenda kazini. Sasa angalia, mimi nataka kuomba, nisikia roho imeniambia ombe huyu binti. Na binti nimemchukua hapa. Nimekuja naye hapa, alikuwa wa kwanza. Mmemwona? Nimemwombea. Kumbe yeye leo na yeye amechomoka tu, Mungu nisaidie niende na mimi niombewe. Maana jiona nashindwa. Kila kija nakuta tumemaliza. Mungu unaweza kukaja asubuhi kumbe tulikuja kumsindikiza. Kama msipojiandaa unaweza ukawa msaada wa wengine kila siku. Wanasema walikuwa wengi lakini aliyekuwa anavuka ni huyu
mmoja.
Wengine ni wasindikizaji kama harusi ilivyo. Wanaoana ni wawili, lakini wanaochanga na wanaogombana na wanaokwenda na nguo za uchi ni wengi, utafikiri ndio wanaolewa. Yaani wa Moravian wanavaa utafikiri mpaka bibi harusi mwenyewe havui nguo zile, wao wanavua. Si mnajua watu wanakuja kwenye ukumbi na nguo za kulalia? Yaani nguo ya chumbani kwake na mke wake. Hasa wadada, utafikiri.
Madhabahu hii ngumu, hii madhabahu ya pili ikikupofusha macho. Unasema ni harusi. Unaolewa wewe. Sasa hilo vazi la nini? Unamtokea nani? Kama sio uzinzi. Ni madhabahu inataka wenzio wakalale kule na ukazinike na kwa Mungu. Na mnaoolewa mwake makini, ombeni sana harusi. Hivi kwenu kuna mashangazi? Kitu fulani inaitwa shangazi. Na nyeuku yako tembea yanatusumbua sana. Bili kanisani kwangu sana sasa. Ogopa roho ya shangazi. Sema ogopa roho ya shangazi. Hivi tukiingia ukumbini, baba unamwalika mchungaji wako yuko pale. Kwa nini mchungaji wako asiende kupokelea shela alafu amkabidhi mtoto wake anayeolewa, anaenda kuchukua shangazi? Mnajua shangazi akishafika tu anakuja na madhabahu ya baba yake, anataka itolewe sadaka, amuunganishe huyu kwenye madhabahu ya baba. Ndio maana watoto hawazai waliunganishwa siku ya shangazi. Dada wa watu anaonekana kizazi kimepotea, kumbe ni shangazi lilishaenda kukichezea. Na mishangazi haijawahi kuwa rafiki na wanaoolewa na waambie, inakujaga tu na mitungu ya hasira, hawakunitaarifu muda, wamenionea. Nenda tu shangazi, ni wewe tundulie bagi na wadogo waweza wadada wa anayeolewa wanambebeleza shangazi yetu, ni wewe shangazi yetu. Ndio linaenda huku limebeba mahasira, wamenichelewa kuniambia. Nyewa huko Arusha nako yapo mashangazi. Awe anatokaga Mbeya, muwe makini. Haya jaki yale huko. Mumewahi ona shangazi akachukua shela akaondoka hivi?
Wanatucheleweshaga na kula wali.
Yaani watu njaa zimewauma na yenyewe limenuna pale. Ongeza. Naye haya hata kuvaa mengine. Halivai hata vazi la harusi. Chafu chafu shangazi. Wamelikokota hivyo. Kama ulikuwepo mliwahi beba shela, karudisha hela za watu. Ndio toba tu. Sitaki kudanganya. Hata kama mligawana wengi, mwambie Yesu nilikosea. Unajua Wakristo wanajiingiza kwenye madhabahu wasizojijua. Ile ni madhabahu. Shangazi ana kazi yake. Kawaulize Wanyakyusa. Shangazi ana vazi analotaka naye. Yaani wamepima mahali, shangazi naye anataka ya kwake. Na wanakwambia nafuu shinda zingine, lakini la shangazi. Utaona ndo wewe. Kudai siku ile. Shangazi uliyewahi kuchukua shela kwa hela nyosha mkono. Hamna shangazi yule aliyewahi kuchukua shela harusini pale wakamkabidhi begi hapo. Hayupo. Waarusha mmepona. Mshangilie Yesu kama mmepona namna hii. Mama nakushauri na babu ulioko hapa, usikubali mtoto wako shangazi akaenda kubeba shela. Acha ukosane, Yesu atakutetea. Tena ili usilete ugomvi, mwambie wadanganye. Sisi kanisani kwetu siku hizi mchungaji na anachukua lile vazi anaenda kuliombea, kwa mnisamehe kwa shangazi, mkichukua je kanisa nitatenda. Tumia roho hiyo. Alafu uko naenda kumbembeleza mchungaji, maana hajui kama yeye ndio msaada wako. Baba mchungaji, naomba upokee nguo ya mtoto itakayovaa ukaiwekee wakifu. Tunakuomba uje ukumbini kwa ajili ya hilo tu, hata kama ukitupokelea hiyo ukaondoka, hamna shida baba. Mzee anakuja pale na makabidhi maiki pale, kwa damu ya Yesu hakuna miungu kumgusa mtoto siku ya harusi. Hakuna wachawi kumgusa siku ya harusi. Msifikiri hao kina Nzunda hawajui kuomba. Mliona jana nilivyomwombea mwenzenu pale. Mimi nilifikiri kila mtu atakuwa ananyanyuka kusema na mimi hapa, na mimi hapa. Wanataka mpaka niwakamate. Si wakamate. Lazima ujue kumjengea Bwana madhabahu mwenyewe. Huyu nilikuwa natoa ni mfano.
Nitegemea wengi mtainuka, jana tungemaliza eneo hili lote. Alafu nikishaondoka Jumatatu kazi inaanza. Safi. Wakipiga picha mwanajua warokole wanakaa mle ndani. Sio kama ni zizi la mbuzi. No, hii ni nyumba ya Mungu, lazima tuiweke nakshi. Kasome nyumba ya Mungu inatakiwa iweje. Unajua watu wasomi Biblia, kasome nyumba ya Bwana inatakiwa iweje. Kasome tu lile hema la kukutania lilivyoagizwa, sio nyumba ya hema. Lilitengenezwa lilipotolewa sadaka. Biblia inasema utukufu wa Mungu ukafunika mpaka Musa akashindwa kuingia mle ndani. Watoto wa Yesu, nisichukue muda mrefu. Wale mliokuja kwa maombi nyinyi mtabaki tu. Sisi tutaendelea na ninyi. Tuombe maombi ya baraka ili wenzetu waondoke. Kuna mtu anahitaji aondoke na bahasha kwa ajili ya kumjengea Bwana madhabahu. Tutaanza leo, tutachelewa. Kuna maneno tutakuwa tunafanya. Agawa mwenyewe. Hizi agawa. Niacheni gawa mwenyewe. Usinisaidie. Asante sana. Bwana Yesu aitazame sadaka. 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 Na mwingine? Shika sadaka. Fanya maombi. Naomba chombo kisogee taratibu. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako wanakwenda kuisogeza mbele zako na kukutolea. Itakase mikono iliyoshika sadaka na baraka zako Mungu ziwe kwenye hiyo mikono. Usinyamaze kwa ajili yao na uwatunze katika baraka na katika jina la Yesu. Uwepo wako Bwana uwe pamoja nao na wanapokwenda kazini kwao, uso wako Mungu uende pamoja nao na nguvu zako ziende pamoja nao. Na achilia damu ya Yesu kwenye miguu yao popote watakapokanyaga wapate kupamiliki. Na achilia damu ya Yesu kwenye mikono yao, chochote watakachoshika, hata kama ni cha mitego, sumu zikaondoke na mitego ikaondoke. Ukawajalie neema watakapokaa kwenye viti watakavyokalia, madhabahu za kwenye viti vile zikaanguke, kwa sababu nguvu yako iko ndani yao na baraka zako Mungu katika jina la Yesu. E Bwana, achilia neema yako juu yao na nguvu za Mungu. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani katika jina la Yesu. Amen.